Sasa basi, nilikuwa nikimwomba binti yangu kwamba binti yangu Eva, kama jinsi nilivyokukuza, nilivyokulea katika maadili ya imani, ninakuomba binti yangu usije ukaniangusha. Kama jinsi ambavyo ulikuwa ukiheshimu familia yako, ulikuwa ukiipenda familia yako, umekuwa ni binti ambaye ulikuwa ni faraja kwa kila kitu katika familia yangu, na umekuwa ni binti yangu mpendwa, mtoto wangu wa kwanza. Ninakuomba mwanangu, unakokwenda usije ukaniangusha. Na mimi nitakuwa kila wakati nikiwa nikipiga goti, nitakuwa nikikuombea mama yako, nikisema Mungu wa mbinguni, angalia ndoa ya binti yangu, kwa sababu ameenda kuitimiza ahadi yako. Sasa basi, Eva, mama yako SIKUISHI KWA RAHA siku zote na baba yako. Nimekuwa nikivumilia changamoto, nilikuwa nikifurahi. Kuna siku nyingine unaweza ukaamka leo yuko hivi, leo yuko hivi, lakini tunavumilia kwa sababu ndio andiko la Biblia, tumeambiwa tukavumiliane. Sasa usifikiri unakokwenda ukafikiria unakwenda kwenye furaha tu. Kuna siku nyingine baba ataamka hana kitu, sasa usije ukawa kikwazo. Ninakuomba mwanangu, ukaifurahie ndoa yako, ukampende mama yako kama ulivyokuwa ukipenda familia yako.
MC Kato Kisha baby.